Nikawacha na mapepo yao, chukua boda hotelini. Nimeenda kukaa, nikakaa, nikaoga, nikaagiza ugali wangu wa samaki moja maarufu Kigoma anaitwa Mgebuka, nikala kwa raha zangu. Hapo askofu siku anaondoka, akaniachia hela nyingi tu, akaniambia hizi hela bwana, utaishi, utakula, utalipa nyumba mpaka Yesu atakapokutokea. Aliniachia burungutu la hela mzee wangu Muiche, Mungu ambariki sana, akaniachia hela hapo. Sasa ile nimepumzika, nimeshakula, nikaona message imeingia, kaandika mzee mmoja wa kanisa, kwa huduma ya leo, mimi naitwa mzee fulani hivi na hivi, ni mwalimu wa chuo cha hali ya hewa, ni mtu msomi na familia yangu. Kama kanisa hili litakukataa kwa huduma ya leo, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe hapa Kigoma. Kajua jamaa ashakata kamba. Kati ya wale walioandika barua kashakata kamba. Huyo amesha waasi wenzake, amekubali kwa huduma ya leo. Mungu alivyotembea na kuwagusa watu, wewe ndio Mungu amekuleta. Mimi na familia yako tuko na wewe. Ilikuwa ni kanisa tajiri kidogo, nikaona magari yanafuatana bwana, kuangalia hivi ni mzee fulani, kuangalia magari huu, he, yakaingia na waangalia dirishani huu, huu. Wakaja wakaingia wakapaki, alikuwa ni wazee wenye nguvu, watu wanaofanyia mabandarini, wengine kuna bandari pale, kwa watu wakubwa serikalini, wamekuja huu, huu, huu. Wakagonga, nani? Na mimi nikajifanya sasa nani? Samahani, nisi nani? Bwana, ni sisi wazee wako wakani. Wazee wako wakani. Kwa hiyo mmekuwa wazee wangu sasa. Nikafungua. Wakaingia, bwana samahani, unajua tumepitia matatizo mengi sana. Ndio maana bwana tusamehe. Hivyo bwana sisi tumeamua kukaa wazee, tumekubali wewe. Yani kwa huduma hii ni kwa sababu tulipitia matatizo mengi, bado tumeathiriwa na nini. Lakini tumeona wewe ni mchungaji wetu. Kwa hiyo sasa hivi bwana tumeamua tukutoe hotelini, tukutafutie mahali ukae kwanza. Tukutoe hotelini. Nikamwambia si mmesema mimi nikafanya kazi makao makuu. Wewe achana na hayo bwana, hiyo kesi imeisha. Kwa sababu Jumapili nilisoma ile barua, kwa sababu si washirika hawakuwa wanaelewa. Kwa hiyo walikuwa ni wale tu viongozi. Kwa hiyo hata washirika wengine wakaanza kushangaa. Unaona? Kwa hiyo ni kama mlikaa na nani mpaka mkaandika hayo. Kwa hiyo nikaambia kanuni sasa, ili mnitoe hapa na mimi nawapa kanuni. Mimi sio chokola. Mungu amenileta hapa, nimeacha kanisa zuri, nimeacha familia, nimeacha kila kitu, nina mji, nina hivi. Unaona? Kwa mkitaka niwe mchungaji wenu lazima mnitafutie nyumba ya rumu 3, mniwekee kila kitu kinachohitajika ndani. Kwangu sibebi hata kijiko. Sawa baba, alikuwa kanisa taji. Tutafanya, ila kwa sasa utaenda kukaa kwa mzee huyu wa kanisa, yule aliyekata kamba. Kuna rumu. Ndio akanichukua, nikaenda kukaa pale, wakanikaribisha, ndio jamaa akaanza kunipa story walivyofanya, waliathirika. Sasa kumbe ni watu wazuri sana. Watu wazuri, ni shetani tu akiwaingia watu. Kaambia mimi nilikuwa mjeuri. Nikikupiga wewe, naenda kupiga na mama yako. Mimi nilikuwa nikivuta bangi na kuwa korofi. Sasa mkiniletea ukorofi wangu wa kizamani, mimi hapa adui yangu ni shetani. Ndio tukaanza operation sasa za kuwafungua watu walikuwa wamefunguliwa na majini na ni kama hivi. Walinipenda. Unajua kunipenda? Watu wa Kigoma walinipenda. Siku ninahamishwa, walifunga kanisa na minyororo. Wasema mchungaji wetu hawezi kuondoka. Wakawa ni marafiki. Ndio maana nakwambia watu sio wabaya, shetani ndio mbaya. Wakawa ni marafiki zangu mno. Wakaniandalia mikutano ya injili na hubiri. Wale wazee wakanipenda, wakawa wanyenyekevu pamoja na vyeo vyao na nini. Alafu akaniona usiriazi wangu wa kunyoka. Wale watu si mkubwa, niliwahi kusimamisha mzee wa kanisa ambaye anafanya kazi bandarini kwa mambo yake. Mke wake akanichinjia kuku, njoo kula kwa kumnani, maana alikuwa anaogopa. Umemsimamisha mzee mkuu wa bandari? Unamsimamisha? Ndio mtu ana nani, kumbe ana nyumba ndogo. Sasa mambo yangu huwa yamenyoka. Sema basi tumegundua kumbe wewe ni mchungaji umekuja kutuingiza mbinguni. Kaambia mimi nawatafuta watu walionyoka ambao wameamua kufanya nini? Kuokoka, sio kwa sababu eti kwa sababu wewe ni mkubwa, sio una hela.
Hela, wenye hela ni wengi na wamenyenyekea, sio wewe. Na sikuja hapa kwa ajili ya hela zako, zinakusaidia wewe. Kwa hiyo watu wakaona mchungaji yuko serious huyu, wakaniambia bwana, tumeamua kufanya kazi na wewe. Mzee mmoja wa kanisa, mama mmoja Mpare, akafanya sherehe kanisa zima kwa hela zake, ni mwalimu mkuu shule fulani. Anamshukuru Mungu kwa kupata mchungaji ambaye alikuwa anaomba Mungu aweze kwa kufurahi. Kwa hiyo waligeuka kuwa watu wazuri mno. Nimekaa mwaka mmoja na miezi 8, karibu miaka 2. Nimelala usiku, Mungu akaniambia kazi yako imeisha. Kanisa zuri linanilipia watoto shule tena za media, zinanilipia kodi ya nyumba, wameniwekea TV, wameniwekea kila kitu, kila kitu, friji, kila kitu. Wananilipia kodi nini, maziwa, bili ya maziwa kila mwisho wa mwezi. Nilikuwa naishi vizuri, lakini Mungu ananiambia kazi yako imefanya nini? Nikajikuta niko wapi? Geita. Nimeenda Geita, kanisa lilikuwa limepelekwa ministry, kanisa likagawanyika, ndio nikapelekwa pale kwa Askofu Masunga. Na maana juzi nilikuwa namshukuru, nimekaa kwake, halina nyumba, halina uwezo, miezi hiyo alinitunza sana mzee Masunga na mke wake. Nimekaa pale mwaka moja na miezi 8 ile ile, kazi yako imeisha. Nikapelekwa tena Mwanza. Nimekaa Mwanza mwaka moja na miezi 3, kazi yako imeisha. Sasa hivi niko Moshi. Kwa sijajua naelekea wapi tena. Ndio safari ya huduma na matukio ambayo huwa kwa kifupi watu wanaweza wasinielewe, ila mimi huwa nafuata wingu. Na mimi siwezi kukaa mahali fulani kwa sababu pamependeza, pana hela. Yani hiyo sio. Nimeacha kanisa la Kigoma mpaka askofu wangu Mlenda anasema umechanganyikiwa na nini? Hapa Mungu akikwambia acha utang'ang'ania kwa sababu kanisa lina uwezo. Utapigwa bure. Ya, kwa hiyo huwa sisubiri nishanyukwa na radi na nini. Kwa Mungu akaniambia nakupeleka kwenye hili. Na Bwana, ajabu moja, kila kanisa ukienda, yani unasema hawa watu walihitaji huduma yangu. Watu siku hizi wako makanisani wamefungwa na nguvu za giza balaa. Wanawake hawana watoto, wana hivi. Lakini huduma yangu naenda na wafungua wakikaa mahali wanasema kumbe Mungu alinileta kwa ajili ya hawa watu. Vijana wanaimba kwaya, wasichana, lakini wameolewa na majini. Kwa hiyo wanafunguliwa. Kwa sababu niko kwenye kituo kanisa la TAG hapo Pasua Moshi mjini, naitwa kanisa la Shalom. Kwa hiyo kwa wale wa Kilimanjaro wanaonisikiliza, niwakaribisha kanisa la Shalom Pasua, karibu na shule ya msingi ya Mandela. Ndio tuko hapo. Nilikabidhiwa kanisa pia ambalo lilikuwa lina uwanja, lina nyumba, lina jengo, lakini Mungu ametusaidia tumeshapaua jengo na nimeshanunua uwanja shilingi milioni 20. Kwa hiyo juzi ndo nimekabidhiwa hati na yule mwenye, sio mkubwa sana lakini at least unajua Moshi dhahabu huko ni ardhi. Ukipata hiyo unaonekana wewe ni mwanaume. Kwa nimeshaanza kutengeneza ofisi, bado madirisha na nani na sakafu ya chini na nini. Kwa hiyo tunaenda, hatujui ya mbele sasa nini Mungu. Kwa hiyo watu wanaweza wasinielewe, na watumishi wenzangu huwa ni Mtinda sio unafanya nini na nini, lakini huwa nasikiliza wingu. Usipoongozwa na roho unakaa hapo eti kwa sababu tu ya, lakini Mungu hajawahi kuniacha wala hajawahi kunipungukia wala hajawahi kwa sababu ninamtii. Mimi issue yangu sio kanisa kubwa, napenda utume, umisheni, napenda uinjilisti ya uchungaji. Nikikaa kanisani nakuwa mchungaji kabisa, lakini nikienda nje pia nafanya kazi ya kufungua pia makanisa. Tumefungua kanisa mpaka Kenya, Sanya Juu nimefungua makanisa 5 ya kwenye ile miaka 10 ya mavuno ile ya. Kwa hiyo tunaendelea kumtumikia Mungu. Nafahamika kwa jina la Mchungaji Alfred Mtinda. Ukisema tu Mtinda, tuko Mtinda wawili, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Moshi. Ukisema Mtinda Moshi, basi na kanisa la TAG pia ninafahamika hivyo. Nafanya huduma hizo kwa kujitoa, au wakati mwingine watu wanakuja. Juzi familia moja imekuja nyumbani na watoto wake, na wamefunguliwa wote. Wamefunguliwa wote. Wamekuja nyumbani, wengine wanasema uje huku, na watu wengine anaweza akawa na nguvu za giza lakini hajui. Dalili za kuonyesha kwamba una nguvu za giza ni ndoto mbaya, kwa sababu unakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Unaanza kuota unakula, kama una mtoto utaota unanyonyesha au una ujauzito. Hizo ndio dalili, yani unaonyesha uko kwenye ulimwengu wako. Kama una mizimu utaota una Uko makaburini, unakula vyakula kwenye sherehe, ndoto za aina hiyo. Wakati mwingine kama kina mama unaota unalala na mtu usiyemjua, na kama umeolewa utashangaa unamchukia mume wako bila sababu, na mko ukiwa mkali mkali, ujue kwamba wewe una majini mahaba. Kwa hiyo hayo bila kuyafukuza. Wakati mwingine unaota umevalishwa pete. Kwa bila kuambia shetani chukua pete zako na vitu vyako, unavalishwa na mavazi yale ya giza, na wakati mwingine anakuvalisha sura yake. Nilipokuwa mchungaji Kigoma, niliomba na mama moja ambaye akifika kwa mume wake anavalishwa sura ya nyani. Kwa mume wake anakimbia, anaona mke wake nyani kabisa, tena tumbili. Nikahubiri kwenye msiba fulani, yule mama akadondoka chini kwenye msiba. Akaletwa kanisani kumwombea, asema sisi tumezaa naye watoto wawili na wako ziwani, huwa anaenda kunyonyesha kule. Kwa tumemvalisha sura ya nyani ili kumkimbiza mke wake. Tumemwoa huyu. Tuliwaua wale watoto wa majini, alafu tukatoa sura ya nyani, mwanamke akafunguliwa na akawa mwanadamu na akapokelewa na mume wake. Kwa hiyo huduma yangu sana sana ni kufungua watu waliofungwa katika eneo hilo. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Na mara nyingi watu wananiuliza shida yako nani nini? Siri yako huwa ni nini? Unaomba sana. Nikamwambia Bwana, wakati mwingine hata sio hata maombi, ni Mungu tu anaamua kufanya mwenyewe. Yaani nikasema sijui naomba sana, yaani mimi naomba kawaida sana. Unakuta tu ni mtu amepewa kipawa chake, kwa sababu wakati mwingine utajikuta si kwamba umeomba sana ukijua kwamba Mungu atafanya, lakini wakati huo utashangaa. Kwa ni sana sana mimi sina siri, ila kila mtu tu ajue kipawa chake. Kama ulivyo kipawa chako hichi ni kipawa chako, unakaa hapo hapo, na mwingine hiki na mwingine hiki. Na yule aliyekuwa anaongoza rafiki yangu yule ni mwongozaji MC moja mzuri sana yule, na yeye ana cha kwake na yeye ana cha kwake. Kwa hiyo sina siri yoyote zaidi ya ni vipawa tu, kila mtu amepewa kipawa chake jinsi ambavyo Mungu anamtumia. Lakini mwisho nimalize tu, inahitajika, Mungu yuko tayari kumtumia mtu yoyote, lakini inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu na kutokujiinua na kuona kwamba hizi ni karama za Mungu. Mimi nilikuwa msela mvuta bangi, sina chochote. Kwa Mungu anaponipa hivyo, siwezi hata kujivuna chochote, na huwa niko simple tu. Siko simple na sijajiweka kwenye. Ndio maana hata walikuwa wananiambia viongozi wao, wewe unatakiwa uendeshwe. Nikamwambia niendeshwe na nani? Naendesha mwenyewe. Bila natakiwa naendesha mwenyewe. Kama nimeendesha kutoka Moshi mpaka hapa, nani aje niendeshe? Kwa hiyo sijakaa kiaina fulani ya kuonekana kwamba niko napokea simu yoyote muda wowote, nasikiliza mtu yeyote, naombea mtu yeyote. Kwa hiyo kwa sababu Mungu akitaka kukutumia, nimejiweka kwa Mungu kwa ajili ya watu wake. Ndio maana huwa nakuwa na ujasiri wa kusema majibu ya shida zako mimi ninazo. Na Mungu amekuwa akifanya hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu. Mungu awabariki sana kama wananisikia. Yaani nikianza kusema hapa sitamaliza. Wote ni marafiki zangu. Nimeongea habari za Mzee Mwichi alivyonipeleka kule, hekima zake, busara zake. Nawapenda sana, nawapenda sana viongozi wangu.
Amina, nikushukuru. Mungu akubariki sana.
Amina baba, asante, ubarikiwe na wewe rafiki yangu. Asante pia kwa huduma yako. TV yako ibarikiwe sana na ikawe baraka kwa watu wengi. Amina. Naangalia pia huko kwenye mtandao naiona NY huko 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 na umenikatakata vizuri. Nakushukuru sana kwa kweli. Asante sana, asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa ili kupata habari za uhakika? Ni NYTV pekee.